Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu mabinti na wana wa Mama Afrika kwenye chombo chetu hiki maalum cha United Kingdoms of Africa tukishirikiana na Urithi TV. Mimi ni mwalimu wako wa siku zote wa kujitolea, freelance lecturer Dr. Prince Katega wa pili, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Juzi tu hapa tulirusha video ambayo ilimuonyesha videographer wetu, mpashaji habari mkuu wetu, ndugu yangu Magobo Wajari Muda akiwa Lushoto. Aliongozana na mganga mtaalamu mkubwa sana wa Dar es Salaam wa jadi, kijana anaitwa Kimbunga. Wakaenda mpaka Lushoto kwa mganga mkuu wa Lushoto anaitwa Bwana Jambia. Nia yetu na sababu yetu na lengo letu lilikuwa ni hili, uzalendo, kwamba Jambia tunajua ni mganga ana nguvu kweli kweli ya asili, na Mungu anamsikia kila akifanya maombi yake na akifanya mambo yake ya jadi. Siku za nyuma hizo tuliona video yake akisema amekasirishwa na Ali Kamwe kwa kumdhalilisha kocha wa Simba Mgunda. Ali Kamwe ni msemaji wa Yanga. Kwa akasema nimekasirika, ninahakikisha nitafanya mambo yangu, si Yanga wafungwe. Na kweli tuliona Yanga alifungwa na Algeria kwa magoli 2-1. Sasa kwa sababu sisi ni wazalendo, hapa tunaongelea Tanzania ambayo inaongozwa na Malkia Mkuu Hangaya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye anavyoonyesha uzalendo, anasema kila ukifunga goli moja milioni 20. Tukasema jamani, sasa hapa sawa kuna Simba na Yanga, kuna Azam na timu zingine, lakini hapa Yanga anaenda kutafuta ubingwa kwa ajili ya nchi Tanzania. Kwa hiyo tukaamua kabisa, tukafunga safari twende, kwamba huyu bwana kafanya mambo, Yanga amefungwa. Sasa tunataka tumuendee, tumuombe, tumueleze ili aweze kuungana nasi kupata ushindi wa Tanzania. Jambo limefanyika, mmeona walioona, na hapa mtaangalia machache machache videos, picha picha tu haraka haraka, kwamba tulifanikiwa kumwelewesha na akaelewa. Tukasema tunaomba msamaha sisi kwa niaba ya Ali Kamwe, japo hajatutuma, lakini sisi tunakuja kwa ajili ya uzalendo, Tanzania kwanza. Basi akakubali. Jambia akafanya mambo yake, mtaalamu huyu, na Kimbunga akafanya mambo yake. Wakasema haya, tumekubali, Yanga atafunga. Na kweli tumeona kwenye mechi hii timu ambayo imekuja Tanzania ugenini ikamfunga Yanga magoli 2-1. Leo kwao wameshindwa kufunga hata goli moja. Kwa hiyo hakika tunaona ni nguvu za hawa waganga wa jadi, Jambia wa Lushoto na Kimbunga wa Dar es Salaam, wawili tu, mmoja bila. Tumeona mpaka wamepewa penalty, wameshindwa kufunga, wamekuwa wakianguka anguka tu. Kila mtu aliyeona, kama hujaona, hebu tafuta hiyo video uone mechi ilivyokuwa kabisa, kwamba hapa ni nguvu ya jadi imetumika. Sasa wito wangu, fundisho langu ni kwamba hawa watu tuwathamini. Wataalamu wetu wa jadi, waganga wa jadi wana nguvu. Umemsikia kabisa akisema mimi sio mchawi, mimi ni mcha Mungu, nina uwezo niliopata kwa Mungu, nikiomba jambo linakuwa. Nafanya mambo ya jadi hapa. Naona mikoba yake yuko nayo hapo, mnaiona, na Kimbunga naye ana mambwanga yake yanafanya kazi, hizo rituals zinafanya kazi. Sasa Fundisho tunalolipata tunapokuwa na jambo la kitaifa. Kwa hiyo hata waganga tuwahusishe na hawa watemi wetu, ma kings na ma queens, tunawaita machifu, lazima tuwahusishe kwenye mambo ya kitaifa. Mvua zikizidi tuwaite, ukame ukizidi tuwaite, wakija wadudu au wavamizi tuwaite, wanajua. Kwa hivyo mwana na binti wa Mama Afrika, mimi ni ombi langu kwako kwamba ujue kabla hatujaletewa dini hizi tulimjua Mungu, tulikuwa tunashughulika naye kivyetu, tunamuomba anatenda. Na manabii wetu walikuwepo, wachwezi wanatuongoza, ambao ndio kama inaitwa malaika kwa lugha ya sasa, wanaelekeza. Yuko mtu ndani ya jamii ambaye ndio nabii, anasikia neno, au mfalme mtemi akiambiwa neno anasema, ha, nabii wangu fulani, hebu sikiliza ndoto hii. Kama unavyosoma kwenye Biblia, anambia Farao akaoteshwa, akasikia kuna sijui miaka 7, anaona sijui wanyama 7, sijui vitu nini, akasema hapa Mungu anasema nami. Ndio mpaka aletwa Yusufu kwenye Biblia anasema Yusufu akasema, kutakuwa na shibe kwa miaka 7 na njaa kwa miaka 7. Farao akati akajenga maghala kuhifadhi chakula na nafaka kwa miaka 7. Kwa hiyo ilivyokuja ukame, Misri wakawa na chakula. Waisraeli ambao walikuwa hawana nabii anayemsikiliza Mungu wakaishiwa chakula, wakaja kuhemea huku Misri. Mwisho wakaishiwa kukaa huko, kwa sababu kaona hapa ndio kuna Mungu anayesema na watu kupitia wafalme. Basi binti na mwana Mama Afrika, tuendelee stay tuned. Kama hujawa subscribe, please subscribe kwenye YouTube channel yetu hii ili uendelee kupata mafao. Tunaita hii ni forbidden knowledge. Ni knowledge ambayo haifundishwi mashuleni, ni elimu ambayo imefichwa, lakini sasa tunaiona wazi. Fikiria timu ambayo imekuja ugenini ikawafunga Yanga wenyeji magoli 2-1, lakini Yanga wamefuata kwao, wameshindwa kufurukuta, wakapigwa moja, hata penalty wamepewa wakashindwa. Ujue kwamba Jambia ambalo ndio ni Jambia hili la Lushoto na Kimbunga ambaye ndio Kimbunga la Dar es Salaam, wamefanya mambo wakiwa wawili tu. Sasa je, kama tuna jambo la kitaifa tukawaita waganga wetu tunaowaamini wengi, kina Kata Ushanga huko Sumbawanga, tukawaita wafalme mbalimbali kina King Mfalme Malema wa Sumbawanga huko na wafalme wengine tunaowafahamu, Chief Dr. Kisensi wa Dar es Salaam. Wako wengi ambao wanaweza sana kufanya kazi. Kina Kiabona, fundi mzuri sana wa Rubya huko, wanafanya kazi. Kwa hivyo lazima tuwatafute. Mtutafute sisi pia tutawaunganisheni, kwa sababu tunawafahamu walipo na tuna shuhuda ya kazi zao. Kwa hiyo usisite kututafuta kwa namba hizo, ili usipate tabu. Na tunasafiri kwenda India kutibu magonjwa ambayo yanatibika hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo tuhakikishe haya mambo yanafanyika. Tunazo dawa nyingi sana ambazo tena kitaifa zimepitishwa. Kuna Uzima Herbal Drop ambayo iko safi kabisa. Corona imeokoa watu wengi sana kwenye corona. Inatibu magonjwa mengi na masikio watu yameziba yanapona, macho, respiratory system, yani kijana huyu kikuli. Nao watu wanaoteshwa, wanarithishwa dawa hizi, sio kwenda kusoma shuleni. Kina Dr. Fadhili, the Fathergate family. Okay, ninapotaja hapa si kwamba hao tu ndio wataalamu, ninao wengi sana, tufate, tutakwambia. Mwenyekiti wa waganga wa jadi Tanzania, kina Fundikira Muhammad na wengine wengi tunaowafahamu, tuwaorodheshe. Serikali tafadhali, kwa sauti hii, hebu watafute, tuwe nao karibu, yakija mambo tuwahusishe, kwa sababu ikija jambo wanaita tu mashehe, Na wachungaji na maaskofu na makardinali na wachungaji, lakini waganga hawaitwi. Kwa nini? Wakati nao ni matabibu, ni waganga wa jadi. Ukisema dokta ni Kiingereza, Kiswahili ni mganga. Tunasema tuna mganga mkuu wa serikali. Asante sana kwa kunisikiliza Magobo, asante kwa kutii wito huu. Nimesema lazima uende huko ya? Kwa hivyo umekwenda, umefanya jambo kubwa, basi muendelee kutufuatilia. Kama una jambo lolote, una issue, una tatizo, namba hizo hapo chini, tutafute, utapata suluhisho. Asante sana kwa kutufuatilia.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.